Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyojua kuwa tumekurubiwa na masiku matukufu ya mfungo tatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki sisi tulokuwa hai, akatuongezea umri mpaka siku ya leo, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyafikie hayo masiku ambayo kwamba ni matukufu, na wale waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao. Kama twamuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa wape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie walipe madeni, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ndugu zangu, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutandikia tandiko la maisha, yani la kuishi, kuweza kuishi, lengo na madhumuni ili tufanye biashara na yeye Mwenyezi Mungu, biashara ambayo kwamba itatupa faida, na ili tuweze kujiandalia kukutana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ni Al-Ghaffar, ni Al-Jabbar, ni mwingi wa kusamehe kwa anayeomba msamaha, na ni mwingi wa kumvunda vunda na kumtendeza nguvu kwa yule ambaye kwamba atakuwa na kibri. Na ili apate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa habari, kututaarifu, kutuelezea kwa yale ambayo kwamba tumeyafanya na tutayafanya, na atulipe kwa nia tunayonuilia, kadhalika na makusudiwa tuliyokusudia, na kwa maneno tuliyoyazungumza, na kwa vitendo tulivyofanya, sawa viko wazi au vimefitamana. Pamoja na kuelewa kwamba kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istawa indahu al-batin wa dhahir, kwa binadamu, kwa kiumbe kuna vitu hawezi kuvijua. Leo wameweka vifaa vya ma CCTV, sijui vifaa vya kufanya uchunguzi, lakini wewe weka kifaa cha kuonesha, mwenzako weka kifaa cha kuficha.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu hatotokea mja aseme mimi nitafanya Mungu asijue. Subhanallah. Hakuna hata mmoja anayefanya kwambia Mungu hawezi kuniona, Mungu hawezi kunitambua, Mungu hawezi kunijua, Mungu hawezi kunielewa. La. Lakini maisha ya ulimwenguni leo, wangapi wanaweka vifaa vya utafiti na wengine waweka vifaa vya kusitiri na kuficha vile watakavyovifanya visionekane na waja. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilayhi almasir, kwake yeye ndo kurejea, hatuna budi, na yeye ndiyo peke yake astahiki kuhimidiwa, kwa sababu yuhyi wa yumit, kazi yake kubwa huhuisha na hufisha, huhuisha roho na huzifisha roho, huhuisha akili akazifisha akili. Subhanallah. Kuna watu wana akili lakini zimefishwa, hazitambui wanaoyafanya, hazielewi. Na hawa ndio wale watakao kwenda kesho siku ya Kiyama wakasema, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim. Kesho watatambua dhambi zao. Leo wajiona wana akili, ukamwekea mwenzako jambo baya, ukamsingizia mwenzako jambo ovu, ukamsingizia mwenzako lisilofaa, au ukamnyanyasa mwenzako kwa kuwa wewe una uwezo au una pesa au una nguvu au una serikali, ukaona wewe ndio mwenye akili. La, alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili Mtume sallallahu alaihi wasallam asambia ni yule ambaye kwamba alojisumbua nafsi yake kwa kufanya mambo gani? Wa amila lima ba'da almaut, kazi yake yeye afanya litakao kumfaa akifa. Wengi leo wanaoyafanya hayatowafaa wakifa. Nasallallahu salamata wal afia. Angalia wewe ukifanyacho kina natija gani baada ya kufa. Usiangalie leo kina natija gani. Usijifurahishe roho, usiposti kitu cha kufaa leo, cha kusifiwa leo. Leo leo Mungu hukupa huzuni, leo leo Mungu hukupa mtihani, angalau ukapata watu wa kukwambia pole. Lakini wale wengi wanaokupongeza kwa zile video zako unazoziposti katika TikTok, unazoziposti katika YouTube, mwambia mashallah, una content, una followers. Ya reti wangejua wangekwambia pole, adhama Allah ajrak wa hasana, kama mwanamume, kama mwanamke ngwambia adhama Allahu ajraki, huna haya, huna hishma, huna murua, si wa kuambiwa wewe mabruk. Lakini watu hupeana mabruk wakati amefiliwa. Laisa almusabu liman faqada alahbab, msiba si kuwakosa vipenzi. Msiba nini? Innama almusabu liman hurima thawab, msiba ni kwa yule alokosa thawabu. Chochote utakachokifanya kikawa ni sababu ya kukosa thawabu, huo ndo msiba. Elewa, tambua. Ni wangapi leo wanaposti vitu wakapata like, wakapata followers, lakini wakakosa thawabu. Wallah, wangejua wangesema afadhali singefanya hichi, afadhali singepost hichi. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia. Mwanzo akasema ya laitaha kanat alqadhiya. Sasa ameona uhakika. Sasa haya maisha tunaoishi, tujue Mwenyezi Mungu huhuisha roho, huhuisha akili, na kuna akili huzifisha. Ukitaka kujua akili yako imekufa au iko hai, angalia akili yako ya kutuma kufanya mambo gani. Ikiwa kila ulifanyalo utalifurahia kesho siku ya Kiyama, wewe una akili, hata kama kwa watu waonekana si chochote, na ikiwa ulifanyalo utajuta kesho. Ya hasratan ala libadi, Mwenyezi Mungu asema ya hasratan ala libadi. Ni wengi watakuwa wakijuta, ni wengi watakuwa wakilalamika, nikisema ya wailata, maangamio yangu, maangamivu yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, Natamani ingekuwa si rafiki yangu, natamani ingekuwa si mshauri wangu, natamani ingekuwa si sahiba yangu, natamani ingekuwa sijuani na yeye. Kwa nini? Laqad adallani, amenipoteza. Na wengi leo wapotezana, hasa wao kwenye TikTok wapotezana tu, twende tukafanyia kadhaa, twende tukafanyia kadhaa. Cha mridhi Mungu hicho kifanyacho? Subhanallah. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya maisha ni wasila, ni sababu, ndiyo sababu ima ya kupanda ngazi za kufikia kwenye radhi ya Mwenyezi Mungu, au ni sababu za kupomoka kwenye mashimo ya kufika katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba atakuwa na akili sawasawa, anayachukua haya maisha ndiyo ngazi ya kufika katika dawair ahli taqwa, akaingia katika grupu la watu ambao kwamba wao ndio hum ahlu taqwa wa ahlul maghfira, huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira, wakaingia katika watu wa kumcha Mwenyezi Mungu na watu wa kutaka msamaha saa zote katika kila jambo lao, humuomba Mwenyezi Mungu awasamehe. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu rijal. Ukisikia rijal ni maekta, yani championship. Si rijal kwa maana mwanamume, rijal ni kila championship, awe mume awe mke. Yani yule apendao kujitahirisha na machafu, kujitahirisha na mabaya, kujitahirisha na madhambi, kujitahirisha na chuki, kujitahirisha na utesi, kujitahirisha na biashara isofaa, kujitahirisha na kusengenya, kujitahirisha na kutongoleza, kujitahirisha na kudharau, kujitahirisha na kibri, kujitahirisha na kujiona. Mwenyezi Mungu asema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Hawa wanaojipenda kujisafisha safisha ni watu kwa Mwenyezi Mungu aina gani? Wallahu yuhibbul mutahhirin, Mungu awapenda wenye kujisafisha. Ya salam. Na kuna watu kinyume wapenda kujitia kwenye machafu, kila siku posti machafu, kila siku huzua machafu, kila siku wa create machafu, kila siku wa support machafu, kila siku watangaza machafu, kila siku. Hatari sana, hatari sana. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu asema wale wanaopenda kutangaza machafu. Kutangaza machafu, chafu ni kila ambalo kwamba limekatazwa katika sharia, au fahisha ni kila ambalo kwamba halifai kuzungumzwa. Fai kuzungumzwa, kumtukana mtu, kumvundia mtu heshima, fahisha. Wale wanaopenda kutangaza sawa. Zamani ulikiona mtu atatangaza vipi machafu, Mungu ametuletea TikTok hii, balaa, mtihani. Kitu mtu tangaza vipi machafu? Kafikiria mtu uweza vipi akatangaza machafu kweli? Hivi hii angilika akilini mtu akatangaza machafu. Mungu akatuletea mambo ya ma YouTube, ma Twitter, Instagram, sijui Facebook, sijui Telegram, MoneyGram, TikTok. Ya Allah, jihesabu zimeletwa ili tuwe rahisi sisi kuifasiri aya. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya. Mungu asema atawapa adhabu kali hapa duniani. Kwanza hawatoweza kuishi maisha ya raha, hawatoweza kuishi maisha ya utulivu. Kila anayeeneza machafu haishi maisha ya utulivu, hata akiwa na mapesa. Pesa sio raha. Raha ni kitu kingine na pesa ni kitu kingine. Raha ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Asokuwa na dhikri hana utulivu, wallah hana utulivu. Hawe upinga swa dhikri, hawe tukuite vipi? Ikiwa huna dhikri we mwenyewe, huna nasib min dhikrillah, huna fungu katika kumtaja Mwenyezi Mungu, hoyo hana. Manake Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu bidhikrillah, kisha akatwambia ala, jueni, bidhikrillah, yani ni kwa kumtaja Mungu peke yake, hakuna jingine. Angesema ala tatma'innu alqulubu bidhikrillah, ingekuwa Nyoyo zaweza kupata tminani bidhikrillahi wa bighairi dhikrillah, lakini alipotanguliza akasema ala bidhikrillah, jua ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna jambo jingine, urongo usisikie. Tatma'innul qulub. Sema sasa tafsiri ya dhikrullah. Ma huwa dhikrullah? Dhikrullah kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'una mal'unatun ma fiha illa dhikrullah wa ma wala. Dunia imelaniwa, imelaniwa kila kilioko ndani kina laana, ila kinachofungamana na utaji wa Mwenyezi Mungu, dhikrullah wa ma wala. Bas, kiwa wewe hujafungamana na dhikrullah una laana, si mimi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama una hasira mkasirikie yeye, mimi sijakwambia. Ha, wewe sijui tukwambie asomtaja asofunga asokuwa na fungamano na dhikrullah ana laana. Haya, anaipinga dhikrullah na nini sijui, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hata tujui tumuita binadamu gani? Hukataa dhikri haswa. Yeye asokuwa na dhikri ana laana, hana ipinga dhikri. Na hasa hizi siku za dhikrullah. Leo 29 tuangalia mwezi insha Allah taala, tuangalia mwezi na ndivyo tulivyotakiwa. Anaitangaza atangaze, aheshimiwe tu kwa kwamba ametangaza. Mtu akitangaza mheshimu, ametangaza, si lazima umfuate. Hata mimi kikutangazia wataka fuata, hutaki ni hatia mwenyewe. Muheshimu tu, ametangaza mtu, simtukane, usimkosoe, ana haki mtu afuate kokote, licha mamlaka ya wapi, hata mamlaka ya mbinguni si haki yake, lakini sisi tumeambiwa tuangalie sisi wenyewe mwezi, tuangalie tumemwona, ahlan wa sahlan. Sasa sisi tufuate hii tufuate, tukimaliza tutarudia hela hurudishwa hii hizi siku. Unaambia leo nikubali mwezi 10, kisha baada ya kumaliza kutoa Idi tu sema jana ilikuwa 10 kwa ajili ya Maka, lakini ntisia kwa ajili ya kwetu. Haikubaliki. Tembecho lugha ya kijingajinga, it don't make sense, haingiliki, haikubaliki kiakili. Yaani wewe ukubali leo kwa hesabu ya Maka mwezi 10, lakini hesabu yako mwezi 9. Sasa wewe una akili kweli? Lakini watakao kufuata na wafuate, hakuna tatizo katika masala kama haya. Lakini nitakalo kulizungumza ni hili, haya masiku yanayotukabili insha Allah mwezi tuone wenyewe, tuyaanze. Tuna hamu nayo, hatuna haraka nayo, yatafika. Mtu akijua kitu kitakufikia utakuwa na hamu nayo, usiwe na haraka nacho. Naambia mwenye pupa hadiriki kula tamu kwa makini, utakula kwa makini. Inshallah hiyo mwezi tutauona kwa raha, tutafunga kula mmoja akijua tuta. Sasa haya masiku ambayo kwamba yaja ni masiku ya kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya masiku ndiyo sababu ima ya kukupandisha ukaenda daraja ya juu au ya kukuangusha. Ukiyatumia uzuri haya masiku, masiku na mitana yake yatakuweka sehemu nzuri. Ukiyatumia vibaya yatakupomosha sehemu mbaya sana. Na akajalia haya masiku ima iwe ndiyo sababu ya kusalimika na maafa hapa duniani, na shari hapa duniani, na mabaya hapa duniani, na kesho kwenye barzakh, na kesho kiyama. Na kinyume, asoyatumia uzuri haya masiku yatakuwa ni balaa hapa duniani, ni tenge na tahanani hapa duniani, ni dhiki na shida hapa duniani. Usiulize tena. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adall. La ilaha illa Allah. Yule ambaye atakuwa hapa duniani ni kipofu, si upofu wa kuwa haoni, huyo atembea na simu. Upofu hataki kuona kheri, upofu hataki kuona ya sawa, upofu hataki kuyaona mema. Itia wewe hutaki kuona, hutaki kusikia wewe. Mungu asema hoyo basi akhira atakuwa Na atakuja alalamike aseme lima ajartani ama wakad kuntu basira. Ya Rab, mbona mimi kipofu? Mimi nimezaliwa naona bwana. Mimi nilikuwa naona baba, he. Tena mimi nilikuwa hatari. Macho mawili haya kama min akhihi. Leo mtu yoyote akipatikana na jambo lolote, mwanzo mkimbilia brother yake. Akiona brother amembwaga, humkimbilia mzazi sasa. Sasa utegemea yeye relationship iko karibu na kwa baba au kwa mama. Mungu akatwambia hao ambao kwamba duniani mmewazoea utamkimbia wa ummihi wa abihi. La ilaha illa Allah. He? Hata mama ukimbia mtoto eh? Yaumu tadau kullu murdhi'atin amma arda'at. Hakuna kitu ambacho kwamba, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kusacrifice kwa kila jambo kama mama kwa mtoto wake. Ni nadira kusikia mama amekimbia kama hata mtoto kuchomeka, lakini utamsikia mama amemrusha mtoto akachomeka yeye. Au mama uko tayari kwenye kuvuka maji amuinue mtoto yeye awe amezama, unwa maji mwanzo afe yeye kisha ndo amuone mtoto yuafa. Lakini siku hiyo anamnyonyesha, atakula kona. Umnyonyeshaye wapi? Rabi rabi nafsi. Sasa wewe usitarajie ukiwa tongo hoko utapata mwenye kushika mkono. Hey, hakuna. Hakuna kushikana mikono kabisa, wala hakuna kusaidiana. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hizi siku kwa atakao kuzipatiliza zitakuwa ni furaha kwake. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa allaisa lilinsani illa ma saa, jua wewe kile ukifanyacho ndio chako. Wa anna sa'yahu sawfa yura, ukifanyacho kitaonekana. Hapa waweza kufanya jambo lisionekane, lakini huko hakuna ulilofanya hapa ila kule litaonekana. Wala hakuna waweza kusema basi achana nalo. Hata wale wafanyao kwa ikhlasu yale hawataki kujulikana hapa duniani, kule watajulikana, kumbe ni fulani alikuwa akitupa akinitumia ile mpesa, kumbe ni fulani alikuwa akinilipia nyumba, kumbe ni fulani. Utajua kila kitu. Huwezi, hakuna kuhide, hakuna kuhide mema wala mabaya. Hapa waweza kujifita ukafanya kheri kadhaa wa kadhaa, mtu asijue nani akulipae, nani akutoleao, nani akusaidiae, nani ikiwa wako maelezo tu haya msikitini. Lakini duniani waweza kuficha baya na zuri, waweza kufanya. Kuna watu fanya kheri hawajulikani nkina nani kabisa, kama Imamu Ali Zain al-Abidin hakujulikana kama yeye ndio alikigawanya chakula usiku usiku majumbani mpaka alipokufa. Alipokufa alijulikana kwa alama mbili. Kwanza kwa hakuna tena chakula. Pili, wale wenye kumuosha walimuona ana alama hapa. Kumbe miskini usiku mzima yeye hubeba magunia peke yake, hataki mfanyikazi. Na alikuwa anafanya kazi kwa sababu alikuwa akifanya baina yake na Mwenyezi Mungu, hataki mtu ajue. Sema nikimchukua mfanyikazi kisha atasema jana bwana tumpeleka nyumba nyingi, anakuachia. Lakini hapa ukiata majanki watakwenda nayo. Subhanallah. Lakini wewe fanya kwa ajili yake. Angalia Saidi Abdul Qadir Jailani alikuwa akisema ili kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akasema man khada'na lillahi khada'na lahu, anayetudanganya kwa ajili ya Mungu na sisi tuko tayari kudanganyika kwa ajili ya Mungu. Subhanallah. Si kwa ajili ya Mungu wewe ndio tudanganye, sisi tuko tayari. Kwa sababu wewe utatudanganya sisi, lakini Mungu utamdanganya? Hadanganyiki. Sasa wale wanaofanya watayaona yale mazuri yao, na wale ambao ya khaibatal mu'ridina anhu, hasara ni kwa wale waliokuwa wako against na Mola wao. Kwanza wewe wa kinyume vipi na Mola? Ni Mola amekuwa against na wewe. Nasullaha fanasiyahum anfusahum. Sio mtu amseme yule yuko mbali na Mungu, ndo amekuweka mbali. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Mungu atuambia lao Mungu angetaka khairi mngekuwa masikia. Khutba baada khutba, khutba baada, usitete, usigombane, usikate kizazi, wewe bado Mungu hajakutakia khairi. Mpaka lini wewe? Mpaka masiku 10. Haya ni masiku, haya masiku 10 yaitwa ayyamul mahabba, siku ya mapenzi.
Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, ma min ayamin a'zama wala ahabba ila Allah, hakuna siku tukufu wala anazozipenda siku za mapenzi. Kisha akatuambia katika hadithi nyingine, ma min ayamin al'amalu salihu, hakuna siku, hakuna siku. Mwaka mzima una siku ngapi? 360. Hakuna siku al'amalu salih, kufanya mema, ahabu ila Allah, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ashri Dhulhijja, kuliko ashri Dhulhijja. Ha? Hakuna siku Mungu apenda wewe ufanye amali njema zaidi ya siku hizi. Kisha sasa hapo ujumbe baada ya kutuambia siku hizi zapendekeza, kisha akatuambia faakthiru fihinna, kithirisheni katika hizo siku, mina tahlili wa takbiri wa tasbihi wa tahmidi, kithirisheni kuleta la ilaha illallah, ndo ukafanyiwa kwa pamoja ukachanganyiwa. Si kuna madawa ya pilau yale yalikuja mbalimbali, ukaenda dukani mwambie nipe dawa za pilau, unamwambia nipe iliki, nipe dalasini, nipe akhi, kazi ndefu hiyo, nipe nipe nipe, mwisho kisha umwambie na nataka zile zile dawa za pilau. Ungeniambia si ungekutundia tu ziko dawa za pilau, umeniambia nipe hiji nipe hiji nipe, kwa uonekana wewe huna akili. Mwambie tu bwana, nipe dawa za pilau, nipe dawa za biriani, nipe dawa sijui za mandi, halas, moja kwa moja. Sasa na wanazuoni akatutanganyia. Mtume ametuambia kithirisheni tahlil, tasbih, takbir, tahmid. Wanazuoni akatuletea subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, mwisho Allahu akbar. Hizo umepewa, ukithirisha katika hizi siku. Sababu gani? Ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yatakiwa mwezi ukiandama tu kithirisha. Tena kuna jambo sisi ulisahau, kuna takbira yaanza kuanzia mwezi ukiandama. Wale ambao kwamba leo wao kwao ni mwezi kwanza, yatakiwa si baada ya swala. Hizi takbira ziko mbili katika Idi. Kuna takbira yaitwa mutlaq na kuna takbira yaitwa muqayyad au mursal na muqayyad. Kuna takbira haina mahala maalumu popote, sokoni, barabarani, maskani, sijui wapi. Muhimu haina, lam tataqayyad, haijafungamana na sehemu maalumu popote. Ile yaanza mwezi ukionekana tu, kila ukienda mahala ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, Idi tayari. Siku 10 za Idi tayari zaanza kuanzia mwezi ukionekana, zenda mpaka kutumaliza ayamu tashriki, mwezi 13, alasiri ya mwezi 13 full stop. Magharibi siku ile ikiingia mwezi 14 full stop. Ama zile takbira baada ya swala zile zitaanza alfajiri ya siku ya Arafa, mtakuja kuelezewa bado masala haya. Zile takbiri za kila baada ya swala uzaanza alfajiri siku ile mwezi 9 wa Arafa, mtakuja kuelezewa na hiyo Arafa lini. Maana yake siku hizi imekuwa kuna kizungumkuti, watu wataka kujua Arafa lini. Wewe ulikuwa ukijua Arafa lini? Zamani ulikijua vipi Arafa? Mbona sasa mnataka kujua kwani kule ni lini? Kwani wewe uko kule? Wewe uko huku jua huku ni lini? Watakiani wa kule? Wale hawafungi na sisi hatusimami. Wewe takiani ya kule? Kwani wewe utakusimama? Wewe wataka kufunga. Mimi niwape kwa ufupi tu. Kwa nini alosoma hababaishwi na masala kama haya? Kwa sababu ukisoma fikihi kuna mlango wa saumu na mlango wa hija. Mlango wa saumu ndio umetaja kufunga siku ya Arafa. Mlango wa hija umetaja kusimama Arafa. Umeona kwamba hivi vitu viwili ni vitu tofauti. Alozungumzia kusimama hakuzungumza kufunga, kwa sababu ajua asimamae hafungi. Alozungumzia kufunga hakusimama, hakuzungumzia kusimama, kwa sababu afungae hasimami. Vitu viwili tofauti, lakini jiona lazima lakini ni kwa wewe wafunga ni siku na hakuna. Mimi natoa challenge, mtu aniete kitabu cha fikihi haswa madhehebu ya Imam Shafi kimetaja kwamba kufunga Arafa ni kwa kusimama. Mkwambia kwa saumu yaumi Arafa yaumu tasi, siku ya tisia. Basi kusimama kuko wapi? Kwa sababu mimi nafunga sisimami. Asimamao hafungi, afungae hasimami. Short and clear. Wewe wataka kufunga maana yake hukusimama. Wewe utasimama maana yake ufunge. Basi msitulazimishe. Wale wana ibada yao ya kusimama na sisi tuna ibada yetu ya kufunga. Lakini tunataka siku ile ile, funga pia siku ile ile. Nalo kukataza, lakini usituambie yeo mwezi tisia.
Sisi hatutaki tu kulazimisha na hiyo ntisia, basi hilo tu. Na ikiwa ntisia tutasema ntisia, hatuna tatizo. Na wewe unataka kufuata tisia ni ile, fuata, hakuna tatizo, licha ya kule hata ya kule. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wasofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau utawaona wale mujrimin, wale walikikosea, wale walikuwa hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hata kwenye masiku 10 wao yani wewe hata masiku 10 bado wamkosea Mwenyezi Mungu. Ikiwa haya masiku ni masiku Mungu, hakuna siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu apenda waje wafanye mema kama masiku haya. Elewa pia hakuna masiku 10 Mungu anachukia mtu kufanya mabaya kama masiku kama haya. Wewe hata masiku 10 bado watetana mpaka na wazazi wako. La ilaha illallah. Angalia wakati wa Lailatul Qadri, wakati wa Ramadhani, Mtume swalla sallam alitoka siku hiyo nyumbani enda kuambia maswahaba, bwana, leo ni siku, leo usiku Lailatul Qadri ipo. Sawa? Mtume sasa ametoka enda kuambia. Akitoka tumekuta jamaa, chezi chezi wewe, chezi pumbavu pumbavu wewe, nene wewe, wanatukanana. Mtume swalla sallam akafika msikitini akawaambia jamaa, ilikuwa leo mimi nimetoka nyumbani nije niwaambie leo Lailatul Qadri iko, lakini kuna watu wawili walikuwa wakigombana ikaondoshwa. Wale waliogombana wametukoseshana sisi. Hawe waliogombana mwenyewe utakuwa vipi? Unatamaa kupata? Ni watu wawili wamegombana. Hii hadithi sahihi, ni watu wawili tu waligombana tukakoseshwa zote kwa ajili ya wao. Hawa wenyewe wale wanatamaa kweli? Sasa wewe jiulize, masiku 10 haya utayapata vipi na wewe umegombana? Umegombana na ndugu yako, umegombana na rafiki yako, umegombana na jirani yako. Haya, panda. Umegombana na wanao, umegombana na wazazi. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kweli unatamaa wewe kupata fadhila za masiku 10 kama haya? Wewe upati, huna ofa utakao kuipata katika Uislamu, huna ofa kabisa. Utesi ni kitu kibaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu asema, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na. Watakuwa wameinamisha vitwa wanyonge, mwambia Mwenyezi Mungu, sasa tumeona, sasa tumesikia kwa kweli yale alikuwa akituelezea. Farjina, turudishe. Mwataka nini? Kuna magari mapya huko? Ha. Kuna nyumba mpya? Ha. Kuna wake wapya? Ha. Kuna waume wapya? Ha. Kuna pesa, dola imeshuka? Ha. Farjina na'mal saliha. Sikia ndugu yangu, hakuna kitu muhimu katika maisha yetu haya kama kufanya mema. Sikia mtu kila tamani ya kurudi usema farjina na'mal salih. Kwa nini unataka kurudi umfanye mema? Inna muqinun. Sasa hivi tuna hakika 100% kwamba kumbe hakuna kitu muhimu kama kufanya mambo mema. Subhanallah. Ya akhi, usiwe na hamu kufanya hili wala hili, kuwa na hamu ya kufanya mambo mema. Wallahi hakuna atakayekutamani siku ya kiyama kurudi kuposti kwenye TikTok wala atatamani kurudi kuja kufanya mema. Bas tena anaelezea mwenyewe, farjina na'mal salihan inna muqinun. Na kule aya nyingine Mwenyezi Mungu asema aje? Atasema qala rabbi irji'uni, Mungu nataka kurudi. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, yale mema ambayo kwamba mimi sikufanya nataka niyafanye sasa. Qala kalla, Mungu atamwambia la, innaha kalima huwa qailuha, maneno tu haya. Si ulikuweko wewe? Wewe mashekhe akukwambia kueleza fanya mema, masiku 10 ya matukufu, fanya mema, kithirisha kufanya mema. Yeye ndo mwanzo upanga kuteza. Hela hizi siku ni siku 10 tu. Amua usikose angalau. Ni muhimu kufungiwa hizi siku zote hizi 10. Kukithirisha kuleta dua. Masiku Mwenyezi Mungu aliyaapia haya, katuambiaje? Walfajri wa layalin ashr. Walfajri wa layalin ashr. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hichi kiapo walfajri, na hapa na alfajiri. Alfajiri gani? Wanazuoni wametofautiana. Hiyo alfajiri alioapia wa layalin ashr.
Na masiku 10, wa Shafi'i na siku ya Idi, wal watr na siku ya Arafa, wal layli idha yasr. Akasema hal fi dhalika, yani bal fi dhalika qasamun, kuna kiapo lidhi hijr, kwa ambao wao ni watu aina gani? Wana akili. Kisha Mwenyezi Mungu akataka kututanabaisha, wewe tahadhari, haswa masiku 10, usijitie na kiburi, usijitie na gogi, usijitie hakuna kama wewe, usijitie kwamba una uwezo, usijitie kwamba una serikali, usijitie kwamba una pesa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad? Sikia Mungu anavyowataja. Alam tara kaifa fa, una habari vipi Mwenyezi Mungu aliwafanya hao bi'ad? Irama dhatil imad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad. Anasemaje? Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil imad, alladhi lam yukhlaq mithluha fil bilad. La ilaha illa Allah. Si mimi na wewe. Lam yukhlaq mithluha, hawajawahi kuumbwa tena. Yani ile brandi yao hakuna tena. Kama watu huumbwa kwa kuna mashini utengeneza ile yao khalas iliharibika. Watokao sasa vingine mfano wa wao hakuna. Ni watu jabu sakhra bilwad, majabalini kule ndo walikuwa kanu yanhituna min aljibali buyuta, kwenye majabali ndo wakitengeza nyumba chonga, hakuna mashini, hakuna sijui lile msumari tu. Sura afia. Mwenyezi Mungu kisha akatuelezea wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad. Natija hawa wote ukorofi wao, natija fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Yamekwisha. Inna rabbaka labil mirsad. Unajua maana mirsad? Yani ni wewe uko kwenye njia uambie bwana tembea, hakuna neno, sisi tuko una mawasiliano, wewe usijali. Atakaye kuna mashapshuta hapa wamewekwa, wakudarai tunaye. Ndo mirsadi, kwamba akoseao atakula cha moto. Si kuna sisi huku kwetu kuna sehemu zaitwa operation zone. Hiyo sehemu unaambiwa wewe ukitembea tembea, kuna mambo gari wewe 40 40 utatwangwa rasasi baba. Ukikanyaga kanyaga mawili ukifa ufe express. Sasa kuna mahala kwaitwa mirsad hapo. Yaani Mwenyezi Mungu bado yuangalia tu. Hata kama mmoja tu naye atoke kwenye timing angalie. Hawa walitoka kwenye timing wakaekwa sawa. Na wewe waambiwa. Sasa wewe atanabaishwa hazo masiku 10 haya. Usimkosee Mola, Mola la bil mirsad. La bil mirsad, kwa anayefanya mazuri humpa hifadhi, kwa anayefanya mabaya humpa kichapo. Ukatafuta mimi nilifanya nini? Mimi sifanya, muliyakosea masiku 10 haya. Masiku 10 hafai kukosewa kabisa kabisa. Usijiweke karibu na makosa, tia nia, weka azma. Kwa hiyo haya masiku 10, kitu cha kwanza tunatakiwa tusafishe nyoyo zetu ili tupate kumtaja Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sikubali dua min qalbin ghafil, moyo ulioghafilika. Moyo ulioghafilika haujambo kuliko moyo wenye chuki. Nataka umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako uko safi. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wayadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat. Ayami ma'lumat wanazuoni wote watuambia ni haya ayami al-ashr min dhil hijja ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuna katika dhikrullah hizi siku 10 imekuja kuanza siku 10 na zile ayami ma'dudat, sio ayaman, ayamin ma'dudat. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat ni zile ayamu tashriq. Ona zote hizi ni siku za dhikrullah. Sasa usijali hata mnyi msikitini mtaweka saa zote kusema subhanallah alhamdulillah, wala atakaye kuambia bid'a mwambie sawa, bid'a hii ameitwa ni Mwenyezi Mungu atuambia. Angalia Mungu asemaje, wayadhkuru smallah, wataje jina. Hakusema utaje, wataje. Kutaja maana yake nikiwaambia wataje ni kwa Mungu ajua. Akitaka kutajwa peke yake akwambia. Angalia katika Qur'an aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Ona wewe tu. Lakini akitaja ikija masala ya dhikri hakwambii wewe tu. Alisemaje Mwenyezi Mungu katika suratul wadhkur rabbaka ma'al ladhina wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi wala ta'du aynaka anhum, usiondoke na watu hao, subiri na wale wanaomtaja. Ni mmoja, ni wengi, ni wengi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wadhakirina Allaha wadhakirati fadhkurullaha min akhihi. Leo mtu yoyote akipatikana na jambo lolote, mwanzo mkimbilia brother yake. Akiona brother amembwaga, humkimbilia mzazi. Sasa utegemea yeye relationship iko karibu na kwa baba au kwa mama. Mungu akatwambia hao ambao kwamba duniani mmewazoea utamkimbia, wa ummihi wa abihi. La ilaha illa Allah. He, hata mama ukimbia mtoto eh? Yaumu tadau kullu murdhi'atin amma arda'at. Hakuna kitu ambacho kwamba, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kusacrifice kwa kila jambo kama mama kwa mtoto wake. Ni nadira kusikia mama amekimbia kama hata mtoto kuchomeka, lakini utamsikia mama amemrusha mtoto akachomeka yeye, au mama uko tayari kwenye kuvuka maji amuinue mtoto yeye awe amezama, unwa maji mwanzo afe yeye, kisha ndo amuone mtoto yuafa. Lakini siku hiyo anamnyonyesha, atakula kona. Umnyonyeshaye wapi? Rabi rabi nafsi. Sasa wewe usitarajie ukiwa tongo hoko utapata mwenye kushika mkono. Hey, hakuna. Hakuna kushikana mikono kabisa, wala hakuna kusaidiana. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hizi siku kwa atakao kuzipatiliza zitakuwa ni furaha kwake. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa allaisa lilinsani illa ma saa, jua wewe kile ukifanyacho ndio chako. Wa anna sa'yahu sawfa yura, ukifanyacho kitaonekana. Hapa waweza kufanya jambo lisionekane, lakini huko hakuna ulilofanya hapa ila kule litaonekana. Wala hakuna waweza kusema basi achana nalo. Hata wale wafanyao kwa ikhlasu yale hawataki kujulikana hapa duniani, kule watajulikana, kumbe ni fulani alikuwa akitupa akinitumia ile mpesa, kumbe ni fulani alikuwa akinilipia nyumba, kumbe ni fulani. Utajua kila kitu. Huwezi, hakuna kuhide, hakuna kuhide mema wala mabaya. Hapa waweza kujifita ukafanya kheri kadhaa wa kadhaa, mtu asijue nani akulipae, nani akutoleao, nani akusaidiae, nani ikiwa wako maelezo tu haya msikitini. Lakini duniani waweza kuficha baya na zuri, waweza kufanya. Kuna watu fanya kheri hawajulikani nkina nani kabisa, kama Imamu Ali Zain al-Abidin hakujulikana kama yeye ndio alikigawanya chakula usiku usiku majumbani mpaka alipokufa. Alipokufa alijulikana kwa alama mbili. Kwanza kwa hakuna tena chakula. Pili, wale wenye kumuosha walimuona ana alama hapa. Kumbe miskini usiku mzima yeye hubeba magunia peke yake, hataki mfanyikazi. Na alikuwa anafanya kazi kwa sababu alikuwa akifanya baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, hataki mtu ajue. Sema nikimchukua mfanyikazi kisha atasema jana bwana tumpeleka nyumba nyingi, anakuachia. Lakini hapa ukiata majanki watakwenda nayo. Subhanallah. Lakini wewe fanya kwa ajili yake. Angalia Saidi Abdul Qadir Jailani alikuwa akisema ili kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akasema man khada'na lillahi khada'na lahu, anayetudanganya kwa ajili ya Mungu na sisi tuko tayari kudanganyika kwa ajili ya Mungu. Subhanallah. Si kwa ajili ya Mungu wewe ndio tudanganye, sisi tuko tayari. Kwa sababu wewe utadanganya sisi, lakini Mungu utamdanganya? Hadanganyiki. Sasa wale wanaofanya watayaona yale mazuri yao, na wale ambao ya khaibatal mu'ridina anhu, Hasara ni kwa wale waliokuwa wako against na Mola wao. Kwanza wewe wa kinyume vipi na Mola? Ni Mola amekuwa against na wewe. Nasullaha fanasiyahum anfusahum. Sio mtu amseme yule yuko mbali na Mungu, ndo amekuweka mbali. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Mungu atuambia lao Mungu angetaka khairi mngekuwa masikia. Khutba baada khutba, khutba baada, usitete, usigombane, usikate kizazi, wewe bado Mungu hajakutakia khairi. Mpaka lini wewe? Mpaka masiku 10. Haya ni masiku, haya masiku 10 yaitwa ayyamul mahabba, siku ya mapenzi. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, ma min ayamin a'zama wala ahabba ila Allah, hakuna siku tukufu wala anazozipenda siku za mapenzi. Kisha akatuambia katika hadithi nyingine, ma min ayamin al'amalu salihu, hakuna siku, hakuna siku. Mwaka mzima una siku ngapi? 360. Hakuna siku al'amalu salih, kufanya mema, ahabu ila Allah, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ashri Dhulhijja, kuliko ashri Dhulhijja. Ha? Hakuna siku Mungu apenda wewe ufanye amali njema zaidi ya siku hizi. Kisha sasa hapo ujumbe baada ya kutuambia siku hizi zapendekeza, kisha akatuambia fa akthiru fihinna, kithirisheni katika hizo siku, minatahlili wa takbiri wa tasbihi wa tahmidi, kithirisheni kuleta la ilaha illallah, ndo ukafanyiwa kwa pamoja ukachanganyiwa. Si kuna madawa ya pilau yale yalikuja mbali mbali, ukaenda dukani mwambie nipe dawa za pilau, unamwambia nipe iliki, nipe dalasini, nipe akhi, kazi ndefu hiyo, nipe nipe nipe, mwisho kisha umwambie na nataka zile zile dawa za pilau. Ungeniambia si ungekutundia tu ziko dawa za pilau, umeniambia nipe hiji nipe hiji nipe, kwa uonekana wewe huna akili. Mwambie tu bwana, nipe dawa za pilau, nipe dawa za biriani, nipe dawa sijui za mandi, halas, moja kwa moja. Sasa na wanazuoni akatutanganyia. Mtume ametuambia kithirisheni tahlil, tasbih, takbir, tahmid. Wanazuoni akatuletea subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, mwisho Allahu akbar. Hizo umepewa ukithirisha katika hizi siku. Sababu gani? Ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yatakiwa mwezi ukiandama tu kithirisha. Tena kuna jambo sisi ulisahau, kuna takbira yaanza kuanzia mwezi ukiandama. Wale ambao kwamba leo wao kwao ni mwezi kwanza, yatakiwa si baada ya swala. Hizi takbira ziko mbili katika Idi. Kuna takbira yaitwa mutlaq na kuna takbira yaitwa muqayyad au mursal na muqayyad. Kuna takbira haina mahala maalumu popote, sokoni, barabarani, maskani, sijui wapi. Muhimu haina, lam tataqayyad, haijafungamana na sehemu maalumu popote. Ile yaanza mwezi ukionekana tu, kila ukienda mahala ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, Idi tayari. Siku 10 zaidi tayari zaanza kuanzia mwezi ukionekana, zenda mpaka kutumaliza ayamu tashriki, mwezi 13, alasiri ya mwezi 13 full stop. Magharibi siku ile ikiingia mwezi 14 full stop. Ama zile takbira baada ya swala zile zitaanza alfajiri ya siku ya Arafa, mtakuja kuelezewa bado masala haya. Zile takbiri za kila baada ya swala uzaanza alfajiri siku ile mwezi 9 wa Arafa, mtakuja kuelezewa na hiyo Arafa ni lini. Maana siku hizi imekuwa kuna kizungumkuti, watu wataka kujua Arafa ni lini. Wewe ulikuwa ukijua Arafa ni lini? Zamani ulikijua vipi Arafa? Mbona sasa mnataka kujua kwani kule ni lini? Kwani wewe uko kule? Wewe uko huku jua huku ni lini? Watakiani wa kule? Wale hawafungi na sisi hatusimami. Wewe takiani ya kule? Kwani wewe utakusimama? Wewe wataka kufunga. Mimi niwape kwa ufupi tu. Kwa nini alosoma hababaishwi na masala kama haya? Kwa sababu ukisoma fikihi kuna mlango wa saumu na mlango wa hija. Mlango wa saumu ndio umetaja kufunga siku ya Arafa. Mlango wa hija umetaja kusimama Arafa. Umeona kwamba hivi vitu viwili ni vitu tofauti. Alozungumzia kusimama hakuzungumza kufunga, kwa sababu ajua asimamae hafungi. Alozungumzia kufunga hakusimama, hakuzungumzia kusimama kwa sababu afungae hasimami. Vitu viwili tofauti, lakini jiona lazima lakini ni kwa Wewe wafunga ni siku na hakuna. Mimi natoa challenge, mtu aniletee kitabu cha fikihi haswa madhehebu ya Imam Shafi kimetaja kwamba kufunga Arafa ni kwa kusimama. Mkwambia kwa saumu yaumi Arafa yaumu tasi, siku ya tisia. Basi kusimama kuko wapi? Kwa sababu mimi nafunga sisimami. Asimamao hafungi, afungae hasimami. Short and clear. Wewe wataka kufunga maana yake hukusimama. Wewe utasimama maana yake ufunge. Basi msitulazimishe. Wale wana ibada yao ya kusimama na sisi tuna ibada yetu ya kufunga. Lakini tunataka siku ile ile, funga pia siku ile ile. Nalo kukataza, lakini usituambie yeo mwezi tisia. Sisi hatutaki tu kulazimisha na yeo tisia, basi hilo tu. Na ikiwa ntisia tutasema ntisia, hatuna tatizo. Na wewe unataka kufuata tisia ni ile, fuata, hakuna tatizo, licha ya kule hata ya kule. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wasofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau utawaona wale mujrimin, wale walikikosea, wale walikuwa hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hata kwenye masiku 10 wao yani wewe hata masiku 10 bado wamkosea Mwenyezi Mungu. Ikiwa haya masiku ni masiku Mungu, hakuna siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu apenda waje wafanye mema kama masiku haya. Elewa pia hakuna masiku 10 Mungu anachukia mtu kufanya mabaya kama masiku kama haya. Wewe hata masiku 10 bado watetana mpaka na wazazi wako. La ilaha illallah. Angalia wakati wa Lailatul Qadri, wakati wa Ramadhani, Mtume swalla sallam alitoka siku hiyo nyumbani enda kuambia maswahaba, bwana, leo ni siku, leo usiku Lailatul Qadri ipo. Sawa? Mtume sasa ametoka enda kuambia. Akitoka tumekuta jamaa, chezi chezi wewe, chezi pumbavu pumbavu wewe, wewe, wanatukanana. Mtume swalla sallam akafika msikitini akawaambia jamaa, ilikuwa leo mimi nimetoka nyumbani nije niwaambie leo Lailatul Qadri iko, lakini kuna watu wawili walikuwa wakigombana ikaondoshwa. Wale waliogombana wametukoseshana sisi. Hawe uliogombana mwenyewe utakuwa vipi? Unatamaa kupata? Ni watu wawili wamegombana. Hii hadithi sahihi, ni watu wawili tu waligombana tukakoseshwa zote kwa ajili ya wao. Hawa wenyewe wale wanatamaa kweli? Sasa wewe jiulize, masiku 10 haya utayapata vipi na wewe umegombana? Umegombana na ndugu yako, umegombana na rafiki yako, umegombana na jirani yako. Haya, panda. Umegombana na wanao, umegombana na wazazi. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kweli unatamaa wewe kupata fadhila za masiku 10 kama haya? Wewe upati, huna ofa utakao kuipata katika Uislamu, huna ofa kabisa. Utesi ni kitu kibaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu asema, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na. Watakuwa wameinamisha vitwa wanyonge, mwambia Mwenyezi Mungu, sasa tumeona, sasa tumesikia kwa kweli yale alikuwa akituelezea. Farjina, turudishe. Mwataka nini? Kuna magari mapya huko? Ha. Kuna nyumba mpya? Ha. Kuna wake wapya? Ha. Kuna waume wapya? Ha. Kuna pesa, dola imeshuka? Ha. Farjina na'mal saliha. Ha, sikia ndugu yangu, hakuna kitu muhimu katika maisha yetu haya kama kufanya mema. Sikia mtu kila tamani ya kurudi usema farjina na'mal salih. Kwa nini unataka kurudi umfanye mema? Inna muqinun. Sasa hivi tuna hakika 100% kwamba kumbe hakuna kitu muhimu kama kufanya mambo mema. Subhanallah. Ya akhi, usiwe na hamu kufanya hili wala hili, kuwa na hamu ya kufanya mambo mema. Wallahi hakuna atakayekutamani siku ya kiyama kurudi kuposti kwenye TikTok wala atatamani kurudi kuja kufanya mema. Bas tena anaelezea mwenyewe, farjina na'mal salihan inna muqinun. Na kule aya nyingine Mwenyezi Mungu asema aje? Atasema qala rabbi irji'uni, Mungu nataka kurudi. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, yale mema ambayo kwamba mimi sikufanya nataka niyafanye sasa. Qala kalla, Mungu atamwambia la, innaha kalima huwa qailuha, maneno tu haya, si ulikuweko wewe?
Wewe mashekhe akukwambia kueleza fanya mema, masiku 10 ya matukufu, fanya mema, kithirisha kufanya mema. Yeye ndo mwanzo upanga kuteza. Hela hizi siku ni siku 10 tu. Amua usikose angalau. Ni muhimu kufungiwa hizi siku zote hizi 10. Kukithirisha, kuleta dua. Masiku Mwenyezi Mungu aliyaapia haya. Katuambiaje? Walfajri wa layalin ashr. Walfajri wa layalin ashr. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hichi kiapo walfajri. Na hapa na alfajiri. Alfajiri gani? Wanazuoni wametofautiana. Hiyo alfajiri alioapia. Wa layalin ashr. Na masiku 10. Washafi'i na siku ya Idi, walwatr na siku ya Arafa. Wallayli idha yasr. Akasema hal fi dhalika, yani bal fi dhalika qasamun, kuna kiapo lidhi hijr, kwa ambao wao ni watu aina gani? Wana akili. Kisha Mwenyezi Mungu akataka kututanabaisha, wewe tahadhari hasa masiku 10, usijitie na kiburi, usijitie na gogi, usijitie hakuna kama wewe, usijitie kwamba una uwezo, usijitie kwamba una serikali, usijitie kwamba una pesa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad? Sikia Mungu anavyowataja. Alam tara kaifa fa, una habari vipi Mwenyezi Mungu aliwafanya hao bi'ad? Irama dhatil imad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad. Anasemaje? Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil imad, alladhi lam yukhlaq mithluha fil bilad. La ilaha illa Allah. Si mimi na wewe. Lam yukhlaq mithluha, hawajawahi kuumbwa tena. Yani ile brandi yao hakuna tena. Kama watu huumbwa kwa kuna mashini utengeneza ile yao khalas iliharibika. Watokao sasa vingine mfano wa wao hakuna. Ni watu jabu sakhra bilwad, majabalini kule ndo walikokanu yanhituna min biljibali buyuta, kwenye majabali ndo wakitengeneza nyumba chonga, hakuna mashini, hakuna sijui lile msumari tu. Sura afia. Mwenyezi Mungu kisha akatuelezea wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad. Natija hawa wote ukorofi wao, natija fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Yamekwisha? Inna rabbaka labil mirsad. Unajua maana mirsad? Yani ni wewe uko kwenye njia uambie bwana tembea, huna neno, sisi tuko una mawasiliano, wewe usijali. Atakaye kuna mashapshuta hapa wamewekwa, wakudarai tunaye. Ndo mirsadi, kwamba akoseao atakula cha moto. Si kuna sisi huku kwetu kuna sehemu zaitwa operation zone. Hiyo sehemu unaambiwa wewe ukitembea tembea, kuna mambo gari wewe 40 40 utatwangwa rasasi baba. Ukikanyaga kanyaga mawili ukifa ufe express. Sasa kuna mahala kwaitwa mirsad hapo. Yaani Mwenyezi Mungu bado yuangalia tu. Hata kama mmoja tu naye atoke kwenye timing angalie. Hawa walitoka kwenye timing wakaekwa sawa. Na wewe waambiwa. Sasa wewe atanabaishwa hazo masiku 10 haya. Usimkosee Mola, Mola labil mirsad. Labil mirsad, kwa anayefanya mazuri humpa hifadhi, kwa anayefanya mabaya humpa kichapo. Ukatafuta mimi nilifanya nini? Mimi sifanya, muliyakosea masiku 10 haya. Ama masiku 10 hafai kukosewa kabisa kabisa. Usijiweke karibu na makosa, tia nia, weka azma. Kwa hiyo haya masiku 10, kitu cha kwanza tunatakiwa tusafishe nyoyo zetu ili tupate kumtaja Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sikubali dua min qalbin ghafil, moyo ulioghafilika. Moyo ulioghafilika haujambo kuliko moyo wenye chuki. Nataka umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako uko safi. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wayadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat. Ayami ma'lumat wanazuoni wote watuambia ni haya ayami al-ashr.
Min dhil hijja ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuna katika dhikrullah hizi siku 10 imekuja kuanza siku 10 na zile ayamin ma'dudat, sio ayaman, ayamin ma'dudat. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat ni zile ayamu tashriq. Ona zote hizi ni siku za dhikrullah. Sasa usijali hata mnyi msikitini mtaweka saa zote kusema subhanallah alhamdulillah, wala atakaye kuambia bid'a mwambie sawa, bid'a hii ameitwa ni Mwenyezi Mungu atuambia. Angalia Mungu asemaje, wayadhkuru smallah, wataje jina. Hakusema utaje, wataje. Kutaja maana nikiwaambia wataje ni kwa Mungu. Mungu ajua. Akitaka kutajwa peke yake yake akwambia. Angalia katika Qur'an aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Ona wewe tu. Lakini ikija masala ya dhikri hakwambii wewe tu. Alisemaje Mwenyezi Mungu katika suratul wadhkur rabbaka ma'al ladhina wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi wala ta'du aynaka anhum, usiondoke na watu hao, subiri na wale wanaomtaja. Ni mmoja, ni wengi? Ni wengi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wadhakirina Allaha wadhakirati fadhkurullaha ayamin ma'dudat. Ayyam ma'dudat za kuhesabika ni ile mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Kwa hiyo twatakiwa tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu kwa tasbihi na tahlili na tahmidi, kufunga, kukithirisha sadaka. Wajua, hata niwaambie kitu kimoja, kwa nini haya masiku yakawa matukufu? Sisi twajua kwamba nguzo za Kiislamu ni ngapi? Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Mmeshaonesha ishara, maanake wengine tustiriane sisi kwa sisi. Nguzo za Kiislamu ni tano, lishike hili. Ya kwanza nini? Shahada. Shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Bila hii hakuna Uislamu. Ya pili nini? Swala. Ya tatu nini? Kutoa zaka. Ya nne nini? Kufunga Ramadhani. Ya tano nini? Sasa toa hii ya kwanza. Zimebakia nini? Swala, zaka, saumu, hija. Hizi nguzo nne huwezi kuzipata ila katika siku hizi 10. Basi hakuna sehemu waweza kuzifanya hizi nguzo nne ila katika hizi siku 10. Ukifunga kuanzia mwanzo wa hizi siku 10 au ufunge siku yoyote, utakuwa umepata nini? Nguzo gani? Nguzo ya saumu. Ukiswali utakuwa umepata nguzo ya nini? Ukitoa sadaka umepata nguzo ya kutoa nini? Zaka. Maanake hakuna tofauti baina sadaka na zaka, ila lazima na si lazima. Hii lazima kutoa, hii si lazima kutoa. Tuko ukitoa sadaka katika siku hizi 10 umepata nguzo gani? Nguzo ya ngapi hiyo? Mnakwambia huwezi kupata ibada ya kufanya ibada hizi nguzo nne, swala, saumu, zaka, hija, ila kwenye miezi hii hizi siku 10. Ukiswali umepata nguzo ya kwanza, utaswali hizi siku 10. Ukifunga umepata nguzo ya pili, utafunga hizi siku 10. Ukitoa sadaka kama uliotoa zaka, umetoa zaka hizi siku 10, nguzo ngapi hiyo? Na hija haifanyiki ila katika miezi. Umeona? Ramadhani waweza kufanya nguzo tatu. Moja hata ukataka, yani wewe funga sana, utaweza kuhiji Ramadhani? Haiwezekani. Lakini mwezi huu waweza kwenda kuhiji. Kwa hiyo ndo zikawa ni tukufu, kwa sababu zawezekana kwa mtu kufanya nguzo zote ngapi? Nne. Kwa hiyo mwanzo tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika siku hizi. Kadhalika katika siku hizi kuna siku yaitwa Yaumun Nahri, fasalli li rabbika wanhar, uchinje. Ni sunna tuchinje kwa kila awezaye, ni sunna achinje kila awezaye, na lazima uchinje. Ukitaka kuchinja lazima mwenye kuchinjwa awe ima awe ni mbuzi amekamilika mwaka, Kondoo miezi 6, kuanzia miezi 6 za kumchinja. Ng'ombe miaka 2, ngamia miaka 5. Ng'ombe na ngamia waweza kushirikiana watu 7. Mbuzi huwezi kushirikiana hata wewe na mwanao. Kama kijana na kijana kitoto kiingie ndani, mbuzi mmoja ni mtu mmoja. Sasa yule ambaye kwamba ametia nia ataka kuchinja, leo si tutaangalia mwezi. Ukitia nia wataka kuchinja, si uzuri unyoe, si uzuri unyoe, kunyoa nyele zozote utajaza wewe hapo, si uzuri unyoe. Kadhalika si uzuri ukate kucha. Wajua kwa nini? Kwa sababu unapochinja unafutiwa dhambi kwa idadi ya vitu vilioko mwilini mwako. Ukinyoa umepunguza kupunguza idadi, ukikata kucha umepunguza kupunguza. Shauri yako. Yoyote alotia nia kuchinja si uzuri anyoe. Narudia tena, yoyote alotia nia kuchinja si uzuri, si makosa. Waweza kuchinja, waweza ukanyoa na ukachinja, lakini bora maadamu wataka kuchinja jizuilie. Mtume swalla sallam asema man arada an yudhahi faliyumsik, atakaye kunyoa ajizuilie. Kujizuilia ni kwa kunyoa. Kadhalika kama hutoweza kufunga hizi siku 9 zote, basi usikose kufunga siku ya Arafa, kwa sababu siku ya Arafa Mtume swalla sallam asema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, yafuta dhambi mwaka uliopita na mwaka. Ukiifunga sawa, sio ifunge na huku usengenye, haikufuti chochote, itakuongezea dhambi. Funga kisawasawa. Kadhalika Imam Shafi asema mwenye kufunga saumu ya Arafa hafi mwakani. Kwa nini? Asema Mungu. Sasa Mtume akwambia utasamehewa madhambi ya mwaka ujao, si mpaka uwe utaishi. Sasa ni alama kwamba wewe ukifunga ni kwamba wewe pia hii watu wataipenda zaidi kuliko kufutiwa madhambi. Hawatokosa. Wanawake watafunga hata kama wako kwenye hedhi. Ndugu zangu, haya masiku kabla kuyapokea kwa ibada, tunataka tuyapokee kwa kusameheana. Usione aibu kwenda kumuomba mwenzako msamaha. Jaribu, rudisha dhulma. Kama umedhulumu, rudisha. Una dhulma kwa yoyote, mregeshee. Haya masiku jamanini ni matukufu sana sana sana. Hakuna katika siku za mwaka mzima masiku tayapata matukufu kama haya. Hakuna. Usiku wa siku hizi zashindwa na ule masiku ya Laila ya kumi la mwisho, lakini siku mitana yake ni bora kuliko ile mitana ya kufunga, sababu ule usiku kule hatujui usiku wa Lailatul Qadr ni lini, lakini kwa michana haya ndio masiku bora katika masiku ya mwaka. Ni masiku ya kuongeza mapenzi kwa una wafanyikazi wako, ongezea mapenzi. Una mabosi wako, ongeza mapenzi kwake yeye. Una marafiki, ongeza mapenzi kwa wao. Una ndugu, ongeza mapenzi kwa wao. Una watoto, ongeza mapenzi kwa wao. Ni ayamil mahabba, siku za kupendana, ni siku za kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na huwezi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe bado una utesi. Mwenyezi Mungu aliuwekea uzao kaida, akawaambia man wasalaki wasaltu, anayekuunga na mimi nitamuunga, wa man qata'aki qata'tu, na anayekukata na mimi nitamkata. Yaani ukikatwa na Mungu wewe una nani? Anayemkosa Mungu amempata nani? Na alompata Mungu amemkosa nani? Masiku matukufu haya. Usipende kugombana. Kadhalika usipende mijadala mijadala. Mtu amekwambia sijui Arafa lini, mwambie wewe ataka lini, funga hiyo utaka wewe. Hata ukitaka kuandaa kesho funga, ni Arafa. Hakuna haja ya vita. Tutagombana bure. Maana kuna watu sasa hivi itakuwa ni ugomvi. Wewe kwa nini hivi? Kwa nini? Wewe funga pale utakapo wewe. Wewe fuata pale unapoona wewe. Tusigombane. Sasa usimfungia nani? Allah mwatea kisha tatakabalia. Mimi sikufungi wewe wala mimi sifungi hiyo Arafa. Nafunga Arafa kwamba nimeambiwa nifunge Arafa, lakini nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumwatie mwenyewe kazi yake, tusiingiliane katika kazi yake, tusigombane katika ibada. Kuna watu hawatofunga Arafa, hawatofunga hizi siku tisia, hugombani nao, lakini wewe mfunga leo, mfunga Arafa, wewe mfunga leo ni Idi, wewe umekula leo ni Idi, mimi hata mfunge leo ni Arafa. Hakuna zita. Wewe tinja leo niletee mimi mfuturie, na mimi nitatinda kesho, wewe Utaongezea na kile chako. Alhamdulillah. Mimi husema siku zote matanga tusizidishe, tusistahilifiane matanga siku 4 siku 5, kila kiwa kidogo mbora. Lakini furaha wewe toa idi ya siku ya kwanza, huyu ya pili, huyu ya tatu, ya nne na kuendelea tu. Furaha na ziendelee, hakuna tatizo. Lakini kutia ugomvi na fitna na kukatana na kutukanana, yametoka wapi masala kama haya? Siku matukufu haya, hela tuzihifadhi hizi ndimi zetu, tusitukanane, tusitukiane, tusiingize chuki baina yetu sisi. Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama salimini. Na wale ambao kwamba leo wameanza, Mwenyezi Mungu atakabalie. Na sisi ambao kwamba tunatarajia, Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimini. Twawapa pongezi wale waliofikiwa na masiku kama haya. Yaani masiku ya tahnia, kupeana tahnia, pongezi. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimini na tuyapatilize katika kuyafanyia ibada. Tuhimizane katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Tusikae sehemu yoyote ila baadaye tukumbushane, jamani haya tupigeni takbira angalau moja, Allahu Akbar. Hakuna neno kupiga. Hatukuambiwa lazima tupige kwa pamoja, lakini hatujaambiwa tusipige kwa pamoja. Naweza mtu akakwambia Mtume alipiga kwa pamoja, mwambie Mtume alikataza tusipige kwa pamoja, basi short and clear. Wewe nipe huku, mimi nitakupa huku. Wewe usitake kujua Mtume alifanya, taka Mtume alikataza, short and clear. Lilokatazwa usifanye, ambalo halijakatazwa anza wewe. Kwa nini mingi tumeanza hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume aliposti kwenye YouTube, mbona wewe posti? Lakini alikataza, hajakataza. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka. Allahumma afina waltuf bina wahfadna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.